Ni wangu mimi kwa sababu huyu Samuel mimi ni babake mdogo. Mzee Charles Ntambo mimi ndio ndugu yangu, ndio kaka yangu hasa. Na hata maeneo mnayoona yote haya kuna watu wengi wamezikwa hapa. Na babu yangu anaitwa Abubakar, ndio jina hili ambalo nimechukua mimi. Ile eneo lote hili ukiona mpaka amezikwa hapa ni kwa sababu hiki kijiji ni cha kwetu sisi tangu miaka ile. Na Samuel ni mwanangu na ndugu zake wote ni wanangu. Mimi wananiita baba mdogo. Kwa hiyo ndio kilichonichomoa mpaka nikawa baada ya kuletea wao taarifa, nikafanya juu chini pamoja na mambo mengi, lakini niweze kuja kumzika mwanangu. Ndio asili ya kuja hapo. Unaweza ukashangaa kwamba ameletwa na nini? Mimi ndio ninahusika. Yaani mimi hata mwenye deni anifuate mimi, asifuate mtu mwingine yote tena. Anifuate mimi, mwenye deni lake, mwenye jambo lake anifuate mimi. Mimi nitaweza kuclear kila kitu kwa sababu nimekuja kumzika mwanangu. Lakini lazima turidhike na kile ambacho amekifanya Mungu. Sababu haya mambo ni makadirio ya Mungu. Mungu ana muda wake ambao mkadiria mtu kuishi ulimwenguni, ukifika ataondoka. Ndio maana kuna msemaji ambaye Kiswahili chake kinasema haikuwa mali na familia isipokuwa ni dhamana, na itatokea siku moja kurudishwa dhamana kwa mwenyewe. Na ndio Samuel ni dhamana ya Mungu. Umefika wakati wake, lazima hii dhamana ya Mungu irudishwe kwa mwenyewe. Kwa hiyo katika masikitiko na huzuni kubwa ya kufiwa, kama ilivyo kawaida, ukifiwa huzuni lazima uwe nayo. Kwa mimi ni katika wanafamilia katika ngazi ya ubaba, alafu atakao nifuata nyuma ndio watakuwa wako nyuma. Basi asante na nashukuru sana.